Katika mahusiano kuna changamoto nyingi sana ambazo wakati mwingine huwa zinatupa kupoteana, tunashindwa kusimama na kuendelea mbele. Tunahangaika ni wapi tunaweza tukapata nafuu, tuzungumze na nani ili angalau atupe ushauri. Mtu ambaye hawezi kutupoteza ama hawezi kulitoa jambo letu na kulipeleka kwenye kadamnasi. Tunatafuta msiri wetu ni nani. Wakati mwingine tunafika mahali tunapotea, tunamwambia mtu mwingine ambaye kesho yake badala ya yale maumivu madogo ulionayo unakuta unapata maumivu mengi kwa sababu unakuwa umeaibika kwenye jamii. Jambo liko hivi, ukiwa kwenye ndoa ama kwenye mahusiano, tafuta rafiki upande wa yule unayehusiana naye, aidha kaka, aidha rafiki ambaye ana busara, unaweza ukazungumza naye jambo ama anaweza akakushauri jambo. Ukizungumza na yule mtu mabaya ambayo anakutendea mpenzi wako au mume wako, yule ana uwezo wa kumuhifadhia kwa sababu ni jamaa yake. Kama ni mama, kama ni baba yake, atamuhifadhia yale mabaya yake, hawezi kwenda kumsema mahali pengine popote. Na yeye ukiwa na jambo lolote gumu, anapaswa kumtafuta rafiki kutoka upande wako wewe. Akikusemea kule jambo lolote gumu linalokuhusu wewe, wale watakuita, watakukalisha na watazungumza na wewe pasi kutangaza mahali popote pale. Lakini ukienda kwenu na mabaya ya mume wako, tayari unamtenganisha mume wako na familia yako. Ukienda kwenu na mabaya ya mkeo, unamtenganisha mke wako na familia yako. Hivyo unatengeneza chuki baina yao. Epuka kufanya hayo, maana utakuwa umeharibu uhusiano wa kwake na ndugu zako. Peleka magumu yake kwao, apeleke magumu yako kwenu. Hiyo itasaidia kujenga mahusiano yenu vizuri, na mwisho wa siku mtaenda maili nyingi za mahusiano yenu. Kufanya hivyo, kama nilivyosema, kunaongeza mahusiano, maana mahusiano hayo yenu si kwa ajili yenu tu. Mahusiano hayo ni kwa ajili ya familia na jamii yenu kwa pamoja. Mkifurahi katika mahusiano yenu, jamii yenu inafurahi pia, wazazi wenu wanafurahi pia, hata ndugu wengine watafurahi pia. Fanyeni mahusiano kuwa ni sehemu salama na mahali pa kufurahia zaidi katika maisha yenu.